Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa ILM TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Jibu la Swali, kipindi ambacho kwamba kinapeana majibu ya maswali ambayo kwamba watu wameuliza, na pia inakuwa ni faida kwa watu wengine, inakuwa ni faida kwa watazamaji. Iwapo wewe Muislamu mmoja utauliza swali lako, swali lako likijibiwa kupitia kipindi hichi, basi inakuwa ni sababu ya watu wengi kufaidika. Hivyo basi tunapenda kuhimizana ya kwamba tuzidi kuuliza maswali, na yule ambaye kwamba yuko na swali lake anaweza kuuliza swali lake kwa njia ya Instagram au kwa njia ya Twitter au kwa Facebook katika page ya ILM TV au katika nambari za simu ambazo kwamba zinapita hapo chini. Wakati wote ujihisi ya kwamba uko huru kabisa wa kuulizwa swali lolote lile la dini ambalo kwamba unafaa kujua, au hata kama unajua bado uliza tu kwa faida ya wengine ili wapate kujua. Mpenzi mtazamaji, tutaanza na swali la kwanza ambalo kwamba ndugu yetu anauliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Khadija Ibrahim. I have this question. What's the ruling if I decide not to get married as a young lady? Yeah, not to get married forever.
Ndugu yetu, dada yetu Khadija, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh, anauliza what's the ruling if I have decided not to get married? Anauliza nini hukumu ya kwa mfano mimi nimeamua nisiolewe. Hili ni swali ambalo kwamba dada yetu anauliza huku akisema what's the ruling if I have decided not to get married? Tunatarajia kwamba anauliza kwa njia ya mfano, si ati kwamba yeye ameamua hivyo, bali anauliza atake kujua, au pengine anamuulizia mtu mwingine swali. Wakati mwingine mtu anapouliza swali huwa anauliza kwa ajili ya mtu mwingine, kama vile ilivyokuwa wakati wa masahaba. Mmoja kati ya masahaba anaitwa Ali radhiyallahu anhu, yeye alikuwa ni mtu ambaye kwamba anatoka na madhi mara nyingi sana. Akaona haya kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtuma sahaba mwingine kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakati mwingine mtu huwa anaona uzito kuuliza swali, lakini mtu mwingine anamuulizia. Almuhimu ni kwamba dada yetu anauliza kuhusu hukumu iwapo mtu ameamua yeye kwamba hataoa au pengine hataolewa, je, hukumu yake kisheria ni nini? Jambo la kwanza tufahamu ya kwamba kuoa ama kuolewa ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni juu ya Muislamu kufanya bidii, kufanya juhudi, kujitahidi kufata yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha na kufata njia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani huko ndiko kufaulu katika maisha yetu ya dunia na kesho akhira. Kwa hivyo kitu cha kwanza ambacho kwamba tutaambiana ni kwamba mtu kuoa au kuolewa ni katika sunna kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atapata thawabu. Na pia kuoa ama kuolewa ni kukamilisha nusu ya dini, kama vile ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man tazawwaja faqad kamula nisfa dinahu falyattaqillaha fi nisfil baqi, au kama qala alayhi salatu wassalam, ya kwamba mwenye kuoa atakuwa amekamilisha nusu ya dini. Hata yule ambaye kwamba ameolewa atakuwa amekamilisha nusu ya dini. Mambo mengi itakuwa ameepuka, mitihani mengi ambayo kwamba inaweza kumpelekea mtu kuingia katika haram atakuwa ameepukana nayo. Kwa hivyo mtu akioa huwa amekamilisha nusu ya dini. Falyattaqillaha, basi amwogope Allah subhanahu wa ta'ala katika ile nusu ambayo kwamba imebakia. Kwa hivyo mtu akioa ama akiolewa atakuwa amekamilisha nusu ya dini. Hatujui wale ambao kwamba hawajaoa ama hawajaolewa nusu dini yao huwa iko kiasi gani, lakini almuhimu ni kwamba mtu akioa ama ameolewa, huyo atakuwa amepiga step kubwa sana katika dini yake kiasi cha kwamba imekuwa ni nusu, bado nusu nyingine tu ajitahidi ili dini yake iweze kukamilika vizuri.
Kwa hivyo kuoa na kuolewa ni kukamilisha nusu ya dini, mbali na kwamba ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile miongoni mwa hikma na uzuri wa kuoa ama kuolewa ni kwamba inamfanya mtu aweze kujichunga heshima yake, mtu anapata stara. Msichana akiolewa huwa anastirika, vile vile mvulana akioa vile vile pia yeye anastirika. Hata kuwa tena na tabia ya kufikiria sijui mimi nitaolewa na nani ama nitaoa nani, hata kuwa na tabia ya kufikiria sana mambo ya kuoa tena, mambo ya wasichana, anachagua huyu anamwacha huyu, kwa sababu yuko na mtu wake tayari ambaye kwamba amemridhia na anaishi na yeye vizuri. Kwa hivyo mtu atakapooa ama kuolewa, basi heshima yake inakuwa ni yenye kuhifadhika, anapata stara. Vile vile inakuwa ni njia yake yeye kuhifadhi uchi wake kama vile ambavyo kwamba inastahiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kati ya masiku akahimiza vijana na kuambia, ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ah falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kati ya masiku aliambia vijana, enyi vijana, enyi kusanyiko la vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba ana uwezo miongoni mwenu basi aoe. Bimaana kama mtu ana uwezo wa kuoa, wa kulisha bibi, wa kumlipia nyumba bibi, wa kushughulikia mahitaji yake, vile vile awe na uwezo wa kimwili. Kama una uwezo wa kumsimamia bibi na una uwezo wa kimwili, basi ni juu yako kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu, kwani hakika ya huko kuoa, aghaddu lilbasar, inasaidia mtu ama inafanya mtu awe ni mwenye kuinamisha macho yake. Bimaana mtu atakapooa, anapojua ya kwamba mimi nyumbani niko na mrembo wangu nilimuoa tangu kitambo, basi hata babaika tena kuangalia wasichana wengine, kwa sababu anajua kuna kitu kizuri ambacho kwamba mimi nimekichagua. Kwa sababu mtu akioa msichana huwa amemuona kwamba huyu msichana ni bora kuliko hata wasichana wengine, mpaka akakuchagua wewe dada wa Kiislamu, ni kwamba amekuona wewe ni bora, hakuna mfano wake. Kwa hivyo mtu anapokuwa na bibi nyumbani, basi yale macho yake huwa hayatapitapi tena, na ikitokea basi ni ile kibinadamu kukosea, lakini wakati mwingi itakuwa ana kitu ambacho kwamba anajiliwaza nacho, anajifurahisha nacho nyumbani, ambapo kwamba ni mke wake, mtu ambaye kwamba yazungumza na yeye anapokuwa na shida wanatatua, mtu ambaye kwamba wanasaidiana katika mambo ya kidini na katika mambo ya kidunia. Yani ni muhimu kabisa mtu kuwa na mke kama atakuwa ameoa na yuko na mke. Vile vile kinyume chake ni mtu muhimu sana kuolewa, kuwa na mume, na mtu anapokuwa na mume basi huwa hababaiki tena kuona wanaume wengine, kwa sababu anajua mimi niko na mume yangu ambaye kwamba ni mzuri, ana adabu zake na heshima yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa innahu aghaddu lilbasar, huko kuoa inamsaidia mtu kuinamisha macho yake, wa ahsanu, na pia inachunga uchi. Wa ahsanu lilfarj, bimaana inachunga uchi, bimaana mtu hatakuwa tena na mambo ya kutafuta wasichana kuzini na wao, au kutafuta wanaume ambao kwamba anazini na wao, au hata kuwa na mtihani mkubwa wa mambo ya shahawat, mambo ya matamanio, kwa sababu anajua mimi niko na mke wangu, wakati wote ninapokuwa na matamanio mimi niko na mke wangu, na yule mwingine anajua mimi niko na mume wangu, alhamdulillah. Kwa hivyo inakuwa ni sababu ya wao kukinaishana, mtu ambao kwamba ameoa au ameolewa, au watu ambao kwamba wapo katika ndoa, basi wanakinaishana vizuri, kila mtu anakuwa satisfied na mwingine, tofauti na wale ambao kwamba hawajaoa. Mmoja kati ya watu akasema, mtu ambaye kwamba anafanya zinaa ni kana kwamba anakunywa maji ya bahari, maji ambayo kwamba ni ya chumvi, hatosheki. Lakini mtu ambaye kwamba alioa ni kana kwamba anakunywa maji masafi, maji ambayo kwamba ni fresh, ukinywa tu glasi mbili tatu, alhamdulillah umetosheka. Kwa hivyo ningependa kuhimiza vijana wenzangu, nafsi yangu na wengine, tufanye bidii tujiingize katika masala ya ndoa. Vile vile tufahamu ya kwamba jambo la mtu kuoa ama kuolewa pia inamsaidia mtu kupata mtoto, na wale watoto ambao kwamba wanapatikana kupitia njia ya ndoa huwa wanasaidia hawa wazazi kuwa katika hali mzuri. Wazazi wanafurahi, watoto wao wanasoma, wana tabia mzuri, na vile vile hawa watoto siku za mbeleni watakuja wasaidie hawa wazazi wao. Sasa mtu kama ameamua kukataa kwamba yeye hataki kuoa ama kuolewa, basi Hatapata watoto, hatapata watoto. Na ukisema mimi nitachukua mtoto wa nje nimlelee, ujue kwamba yule mtoto wa nje wa kumlelea sio sawa na mtoto ambaye kwamba umemzaa wewe mwenyewe. Kutakuwa kuna tofauti fulani. Kwa hivyo ni vizuri mtu kuingia katika ndoa, kuoa ama kuolewa, ili afanye bidii Allah Subhanahu wa Ta'ala amruzuku na mtoto ambaye kwamba ni mwema, mtoto ambaye kwamba atamsaidia mzazi wake katika maisha hapa duniani, na mzazi atakapoondoka hapa duniani, basi wale watoto kama ni wema watakuwa wanamwombea dua mzazi wao, wanamtolea sadaka. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye kwamba umeuliza swali hili, tungependa kujibu kwa namna hii. Namna ya kwanza, tujue hikma za ndoa, tujue umuhimu wa ndoa ni nini. Kabla mtu kuamua ya kwamba mimi sitaki kuoa ama sitaki kuolewa, mwanzo ujiulize au tujiulize, kuna hikma gani, kuna umuhimu gani mtu kuoa ama kuolewa. Kisha baada kwamba umejua umuhimu wa kuoa ama kuolewa, hapo basi ujishauri nafsi yako, ushauri na watu wengine, umwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akusaidie katika jambo kama hilo. Usiwe utaamka tu usubuhi uwe uta make decision, utasema mimi nimeamua hivi, mimi nitamua vile, hali ya kuwa bado wewe hujafikiria vizuri, hujazingatia, hujashauriana na watu, hujamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufate hizi njia kabla kupeana maamuzi ya jambo lolote. Mwanzo kuna process ambayo kwamba ni vizuri tupitie, kisha baadaye mtu apeane uamuzi. Na iwapo mtu amepeana uamuzi, iwapo mtu ameamua ya kwamba mimi sitaki kuolewa, mimi sitaki kuoa, basi ajue yani mtu huyo awe tayari kwa masulia yoyote, kwa sababu iwapo mtu ameamua asioe alafu akafanya zinaa, subhanallah, mtu kama huyo atakuwa anafanya dhambi kubwa sana tena sana, kwa sababu wewe ulikuwa na chance ya kuoa, wewe ulikuwa na chance ya kuolewa, alafu ukakataa jambo hilo, kisha ukaingia katika zinaa, hapo utakuwa umetenda dhambi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa ajili ya kujichunga na mambo ya mitihani ya matamanio ya kimwili, kwa sababu binadamu ana matamanio ya kimwili, mtu anafaa aingie katika ndoa ili kujihifadhi nafsi yake na kuhifadhi heshima yake. Vile vile kumalizia katika jawabu la swali hili, ndugu yangu, dada yangu Khadija, ni kwamba wakati mwingine hasa hasa kwa upande wa mabanati, kwa upande wa wasichana wa Kiislamu, wasichana wengine au wanawake wengine huwa wanapeana maamuzi haya kwamba wao hawataki kuolewa. Kumbe huenda ikawa kuna jini ambayo kwamba amesababisha jambo kama hilo, anaitwa jinnul ashiq. Huyu ni jini ambaye kwamba anasumbua sumbua sana, analeta madhara katika jamii zetu na hasa katika wanawake. Unaweza kupata kuna dada wa Kiislamu au mwanamke wa Kiislamu, yeye kabisa hana mambo ya kutaka kuolewa, hataki kusikia kabisa, kumbe ikawa kuna jini ambaye kwamba amesababisha jambo kama hilo. Kwa hivyo ni muhimu pia kupata ushauri kutoka kwa watu ambao kwamba wamesoma dini, watu ambao kwamba wanajua masala ya ruqya ya sharia, ili tuende kwao tupate ushauri na nasaha kutoka kwao na tupate ilaji au tiba kupitia Qur'an na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile kuna baadhi ya madada ambao kwamba kila inapotokea posa anataka kuolewa, mara imeharibika. Inakuja posa nyingine anataka kuolewa, imeharibika. Imekuja hivi, kuna mtu fulani anataka kumuoa, kila anavyojaribu maskini, kila basi miaka inaenda hivyo, masiku zinaenda, miezi inaenda, kila bahati inayokuja haiingiliani vizuri. Hii ni miongoni mwa ishara na dalili ambazo kwamba huenda ikawa zinaonyesha ya kwamba kuna huyo jinnul ashik ambaye kwamba anasumbua. Kwa hivyo ni vizuri mtu kujijua nafsi yake. Baada kwamba umejijua nafsi yako, uangalie shida iko wapi ili uweze kutatua shida kama hiyo. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, kitu cha kwanza tujue umuhimu wa ndoa, kwamba ni sunna, kwamba ni jambo ambalo kwamba limehimizwa. Kitu cha pili tujue ya kwamba afadhali mtu aoe ama aolewe kwa sababu itamhifadhi yeye kutokamana na zinaa. Kitu cha tatu tukasema huenda ikawa kuna masala ya majini haya ambayo kwamba yanatatiza. Na kumalizia kabisa, iwapo mtu ataamua asioe ama asiolewe, basi hakuna dhambi juu yake kwa sababu ni maamuzi yake, na kwamba kuoa ama kuolewa ni sunna, pamoja na kwamba wakati mwingine inakuwa ni wajibu kuoa, wakati mwingine inakuwa ni wajibu. Mfano, mwanamume ambaye kwamba yuko na pesa, ako na matamanio, kila dada anayepita yeye inakuwa ni mtihani kwake. Anakuwa na mtihani wa matamanio na ana uwezo wa kuoa. Mtu kama huyo inakuwa ni wajibu kwake kuoa. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nadhani Jawabu la swali hili limefahamika vizuri na tumejibu kwa ufafanuzi ambao kwamba ni mkubwa na wa kueleweka. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Mpenzi mtazamaji, tutaenda katika pumziko fupi kisha tutarudi katika sehemu yetu ya pili. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha Jibu la Swali. Na swali letu la pili linaulizwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ibrahim Abdullahi. Ile swali niko nayo ni swali za dini juu ya sala. Nilikuwa nimetoadha, nimetoka huku, nimeingia kwa msikiti. Imamu akaanza kurukuu. Wakati alirukuu, mimi sikusoma Fatiha. Nikaanza kurukuu na yeye. Sikusoma Fatiha. Hiyo sala, hiyo raka yangu iko aje? Nianze fresh ama niendelee tu na imamu? Hiyo ndo swali yangu.
ndugu yetu Ibrahim Abdullahi. Mwanzo wacha tujibu salamu yake, kwa sababu kujibu salamu ni wajib. Mtu anaposalimia ni wajib kujibu salamu yake. Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu Ibrahim Abdullah anauliza iwapo mtu amepata imam yuko katika kurukuu alafu yeye hakuweza kusoma suratu Al-Fatiha, je, hapo hukumu yake ni nini? Je, amepata rakaa au hiyo rakaa atakuwa imeondoka? Kujibu swali lake ndugu yetu Ibrahim Abdullahi ni kwamba hapo takuwa amepata hiyo rakaa, hiyo rakaa takuwa amepata. Na mtu kukosa kusoma suratu Al-Fatiha katika swala inaweza kuwa katika namna mbili. Namna hizi mbili zinaruhusika, au namna hizi mbili mtu anapokosa kusoma suratul Fatiha basi atakuwa ile rakaa ameipata kwa namna hizi mbili. Namna ya kwanza, iwapo mtu ameingia katika swala, wakati ameingia katika swala baada ya kwamba amepiga takbiratul ihram, Allahu akbar, na akafunga swala yake, alafu wakati anaposoma suratu Al-Fatiha tuseme akafika Arrahmanir Rahim, alafu imam akarukuu, yeye anafaa kufata nini? Imam. Lakini hajamaliza kufanya nini? Hajamaliza kusoma suratu Al-Fatiha, hajamaliza kusoma suratul Fatiha, akafanya rukuu pamoja na rukuu ya nani? Pamoja na rukuu ya imam kama inavyotakikana. Hapo hakuna dhambi juu yake, na hapo bado atakuwa amepata ile rakaa, atakuwa ameipata na hakuna dhambi juu yake. Njia ya pili ni ambayo kwamba mtu ameingia msikitini akapata imam yuko katika rukuu, alafu yeye alipoingia msikitini baada ya kwamba ametawadha, ameingia katika safu na yeye akarukuu pamoja na imam. Mtu kama huyu atakuwa amepitwa na kusoma suratul Fatiha. Badala yeye asome suratul Fatiha kisha arukuu, anafaa arukuu na nani? Na imam. Sasa ile raka, ile Fatiha ambayo kwamba alikuwa anafaa asome haitahesabiwa dhambi juu yake wala haitakuwa ni makosa juu yake, bali atarukuu pamoja na imam na itakuwa rakaa yake imehesabika. Nadhani tumefahamiana mpenzi mtazamaji. Kwa haraka haraka wacha turegele mara ya mwisho jawabu ya swali kama hili. Tumesema ya kwamba kuna sehemu mbili ambazo kwamba mtu akikosa kusoma suratul Fatiha au akimaliza kusoma au akikosa kumaliza kusoma suratul Fatiha, sehemu mbili kama hizi bado rakaa yake itakuwa inahesabiwa, haina shida. Sehemu ya kwanza tukapeana mfano kama mtu ameungana na jamaa wakati anaposwali na ile jamaa, alafu wakati anapofika ile Arrahmanir Rahim, pengine Maliki Yaumiddin, alafu imamu akarukuu, na yeye pia akafanya nini? Akarukuu kufata ile amri ya imam. Na kwa sababu katika swala tunafata imam, imam akirukuu na sisi tunafanya nini? Tunafaa kurukuu bila kuchelewesha sana. Kwa hivyo na yeye akafanya nini? Akarukuu. Bado hiyo rakaa inahesabika na hakuna kosa juu yake kama yeye takuwa hajakamilisha kusoma suratu Al-Fatiha. Sehemu ya pili tukasema iwapo ameingia katika swala Akapata imamu yuko katika kurukuu, na yeye akapiga tu takbiratul ihram, Allahu akbar, alafu na yeye akafanya nini? Akarukuu bila kusoma suratul Fatiha. Hiyo rakaa itakuwa inahesabiwa na wala hakuna kosa juu yake au hakuna dhambi juu yake kwa yeye kutokosa kusoma suratu al-Fatiha. Jambo lingine ambalo kwamba linahusiana na masala kama haya ni kosa ambalo kwamba sisi Waislamu wengi tunalifanya msikitini, kosa la kukimbilia swala kwa ajili ya kupata rakaa. Hili ni kosa ambalo kwamba limeenea katika misikiti mengi kabisa. Mtu anajua sahihi imamu anaenda katika rukuu au anamaliza maliza, basi mtu anafanya haraka, anakimbia mpaka wakati mwingine msikitini, wakati unaposwali unasikia miguu ya watu inagonga. Sasa hii ni tabia ambayo kwamba imeenea katika jamii zetu, na ndio maana watoto pia wamejifunza tabia kama hii, na utaona watoto wanakimbia kisawasawa kiasi cha kwamba wewe mtu mzima huwezi kumshinda hizo mbio. Kwa ajili ya kukimbilia nini? Kwa ajili ya kukimbilia rakaa. Tufahamu ya kwamba sio makosa mtu kufanya bidii, mtu kuharakisha japo kwa uchache kukimbilia swala inafaa, lakini ile ambayo kwamba haifai ni unakimbilia zaidi, yani unakimbilia sana, sijui kambe unakimbilia kitu gani. La, haitakaniwi kitu kama hicho. Mtu anapoenda kuswali anafaa aende na utulivu, na kama ni kuharakisha basi aharakishe polepole, lakini isikuwe ni ile haraka ambayo kwamba mtu anakimbia kabisa mpaka wakati mwingine msikitini tunaona watoto wanaanguka. Kwa sababu nini? Alikuwa anakimbilia wapi? Anakimbilia katika rakaa. Na hawa watoto wanajifunza kutokana na sisi tunavyofanya, vile tunavyofanya nao watoto vile vile wanaigiza. Kwa hivyo tuchunge sana na tufahamu ya kwamba sio sawa Muislamu kukimbilia swala au kukimbilia rakaa. Hiyo itakuwa ni tofauti na suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alladhi rawahu al-Imam Bukhari min hadithin Abi Huraira qala alayhi salatu wassalam, idha sami'tum al-iqamah famshu ila as-salah wa alaykum bis-sakinati wal-waqar wa la tusri'u fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba idha sami'tumul iqama, pindi mutakaposikia iqama, pindi tutakapoona yule muadhin au Muislamu yote anasimamisha swala kwa njia ya iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, akasoma hiyo iqama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha sami'tumul iqama, pindi mutakaposikia ikama tufanye nini? Famshu ila salah, muiendee hiyo swala. Pindi tutakaposikia ikama, tuache mambo yetu, tuache shughuli zetu, tuache mambo ambayo kwamba tunayafanya, na tufahamu ya kwamba swala ni bora zaidi kuliko gumzo ambalo kwamba tunalipiga, kuliko stori ambazo kwamba tunazozungumza, kuliko shughuli ambazo kwamba tunazifanya. Tujue ya kwamba ile iqama ni bora kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba idha sami'tumul iqama, mutakaposikia iqama, famshu ila salah, muiendee hiyo swala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wa alaikum bisakinati wal waqar, na juu yenu muwe na utulivu na unyenyekevu. Wakati tunaiendea hiyo swala, tumesikia iqama na tumeamua sisi tunaenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, tunaenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu yeye. Wakati huo tuende kwa utulivu, wa alaikum bisakinati walwaqar, juu yenu utulivu na unyenyekevu. Watu waiendee swala kwa heshima, wajue kwamba mimi naenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hivyo waende kwa heshima na adabu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala tusri'u, na wala musikimbie, musiende mbio, musiharakishe sana. Wala tusri'u, ikawa mtu anakimbia namna hiyo, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hivyo tutakapomwona Muislamu anakimbilia mbio kabisa rakaa, tumwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Wala tusri'u, na wala musikimbilie. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fama adraktum fasallu, Kile ambacho kwamba mutadiriki, kile ambacho kwamba mutakipata, basi swalini. Na hili ni kosa la pili. Na yani katika hii sehemu ya hadithi imekuja kusahihisha kosa la pili ambalo kwamba tutalizungumzia sahili. Kosa la kwanza ni lile la kukimbilia swala. Kosa la pili ni linakuwa namna hii. Baadhi ya watu wanapoingia msikitini na wakapata kwamba imam na maamum wote wako katika hali ya kusujudu, basi utaona baadhi ya Waislamu wanaingia msikitini alafu wanaenda katika safu wanasimama, anangoja imam arudi juu. Hiyo siyo sawa, hiyo siyo katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala usiseme kwamba hata nikisujudu nitakosa rakaa. La, wewe sujudu, msujudie Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue ya kwamba unaposujudu hiyo ndiyo sunna, hiyo ndiyo njia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Usifate watu, usifate jamii, usione watu wanafanya hivi na wewe unafanya vile. La, wewe fata vile ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha na kutufundisha. Kwa hivyo tunapofika msikitini, unapopata imamu yuko katika tashahud na wewe unaenda katika tashahud. Unapoipata imamu yuko katika sijda au yuko katika kusujudu na wewe pia unasujudu. Unapopata imamu yuko katika kurukuu na wewe unafanya nini? Unarukuu. Lakini isiwe ni kwamba wewe umepata imam yuko katika kusujudu alafu wewe unasimama unasubiria aje juu. La, hiyo itakuwa sio katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watu wengi kabisa wanaingia katika jambo kama hili. Kwa hivyo mpenzi wa Islamu, tunapoona imamu yuko katika kusujudu, tusimgoje yeye arudi juu asimame. La, sisi tusujudu na tujue fadhila ya kusujudu na kwamba tunamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Waislamu wako katika sijda? Vipi Waislamu wako katika kusujudu pamoja na imamu, wanamsabih Allah, wanamtukuza Allah, alafu unasimama namna hiyo tu, unajisimamia tu, unakosa fursa ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ndiyo huenda ukasujudu wakati ukijoin na imam, ukiwa pamoja na imam, lakini tujue ya kwamba umeingia msikitini, watu wako katika hali ya kusujudu, alafu wewe unasimama namna hiyo, unapitwa na fadhila nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja moja ya fadhila ambazo kwamba zinapatikaniwa katika kusujudu, akasema aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid faakthiru fihinna ad-du'a, au kama jaa fi al-hadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih, sehemu ambayo kwamba mtu anakuwa zaidi au anakuwa karibu zaidi na Mola wake, wa huwa sajidun, hali ya kuwa yeye amesujudu. Kwa hivyo mtu anaposujudu huwa anakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wewe Muislamu hutaki kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala? Unapoingia msikitini, imam na maamuma wote wamesujudu, wewe unasimama tu namna hiyo, unangojea warudi. Wenzako wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi wewe unasimama unasubiria warudi juu? Patiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba mtu anakuwa zaidi karibu na Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaposujudu. Kisha akasema faakthiru fihinna dua, mukithirishe dua katika kusujudu. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, huu ndiyo mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu, na kila ambacho kwamba kimewapita mkamilisheni. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, na kwa has kwa yule ambaye kwamba ameuliza swali hili ya kwamba iwapo mtu amepata imam yuko katika kurukuu na yeye hakuweza kusoma suratul Fatiha, hapo hukumu yake ni nini? Hukumu yake ni kwamba yeye arukuu pamoja na imam, na biidhnillahi alkarim atakuwa amepata hiyo rakaa. Mpenzi mtazamaji, hadi hapa tutakamilisha kipindi chetu hichi, na insha Allah tufanye bidii kabisa kufuatilia kipindi hichi ili tuweze kufaidika mambo mazuri ambayo kwamba yanahusiana na dini ya Uislamu, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu ambayo kwamba ina manufaa ndani yake. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.